Kama uliangalia gemu ya jana, jana kulikuwa kuna mchezo mmoja wa moto sana, mchezo wa Real Madrid na Atletico Madrid, na moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na penalty ya Mahrez. Ni penalty ambayo watu wengi wameizungumzia kwa ushabiki, lakini tukiangalia katika engo mbalimbali tunakuja kuona na kutambua kwamba hii penalty ilikuwa ni double tap ama ilikuwa ni double kick. Sasa leo nataka nikwambie nini sheria ya FIFA inazungumzia kuhusiana na penalty ikipigwa mara mbili, na tunaitizama hapa kwa umakini sana hii penalty ambayo jana ilizua mgogoro mkubwa sana na watu wengi wakawa wanasema kwamba hii penalty ni penalty ya mchongo. Anyway, mimi naitwa Jimmy Godfrey na hii ni Bongo Star Media. Tunaenda kutizama nini ambacho kilijiri siku ya jana. Huyo jana kulikuwa kuna mchezo mgumu sana kwa ambao wanapenda mpira wa miguu, nadhani watakuwa wamenielewa nini ambacho nazungumzia. Kama ulikuwa shabiki wa Arsenal lakini wakati huo ulikuwa ni shabiki wa Real Madrid, ni lazima tu game ya Arsenal utaskip na utasimama na Real Madrid kwa sababu ilikuwa ni game ngumu sana. Madrid mara ya kwanza mchezo uliopita dhidi ya Atletico Madrid, wao walishinda goli 2-1 na kwao ikawa ni advantage kwamba mchezo wa marudiano, mchezo unaofuata, iliwalazimu Atletico Madrid kushinda goli zaidi ya 2 ili kuvuka hatua inayofuata. Jana gemu ilikuwa ni ngumu, gemu ilikuwa katika usawa, gemu ilikuwa refa alichezesha katika nafasi kubwa sana, na ndio maana wenzetu marefa wa juu huko wanapewa priority kubwa sana katika kuchezesha mpira. Sasa kwa wengine wamekuwa wana judge penalty ya Mahrez kwa ushabiki tu, lakini sio kwa jicho la kanuni na jicho la sheria za FIFA. Sasa kuna kitu kinaitwa double touch rule. Hii ni sheria ya kugusa mpira mara mbili pale ambapo unapiga penalty. Sasa unaambiwa according to the law of the game FIFA au IFAB, ni kwamba kutokana na sheria za mchezo za FIFA nini kinaruhusiwa endapokuwa mtu atapiga mara mbili. Unaambiwa the player taking the penalty kick is not allowed to touch the ball again until it has been touched by another player. Sasa sheria hii inazungumzia kwamba mtu akiwa anapiga mpira katika penati ama akiwa anapiga mpira wa penati, akishaugusa mpira tu mara moja kwa mguu mmoja, haitakiwi auguse kwa mara ya pili yeye hadi atakapougusa mchezaji mwingine. Kwa mfano, labda Mayele anapiga penati, Faisali yupo nyuma yake. Kwa hiyo Mayele akipiga penati inabidi Faisali ndo auguse tena mpira ampe Mayele, Mayele ndo apige tena. Kwa hiyo Mayele akipiga mpira hata kama ni kidogo, haitakiwi kupiga tena. Akipiga tena hilo ni kosa. Kama goli limefungwa basi linafutwa na halihesabiki kama ni goli, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria za mchezo ama mpira wa miguu kutoka FIFA. Sasa unaambiwa hichi kinamaanisha nini? Kwamba after the ball is kicked, the penalty taker cannot touch the ball a second time unless it has first been touched by another player, either the goalkeeper or any player. Sasa unaambiwa kwamba mtu ambaye anapiga penati akiupiga mpira ama akiugusa mpira kwa ile tachi ya kwanza hatakiwi kuugusa tena ule mpira, ijapokuwa labda ameugusa mpira alafu mpira umekuja kuguswa tena na mtu wa timu yake ama mtu wa timu nyingine au golikipa ama mtu yoyote ama player yoyote ama mchezaji yoyote, ndipo ataruhusiwa kuupiga tena. Sasa unaambiwa kwamba if the kicker touches the ball again before anyone else does, this is called double touch and it is considered as a foul. Sasa unaambiwa kwamba endapokuwa yule ambaye anapiga penalty akipiga mpira wa penalty akaugusa tena kabla ya mtu yoyote kuugusa, basi hiyo inahesabika kama double touch na haitahesabika kama goli, itahesabika kama faulo, watapewa advantage timu pinzani. Sasa nini adhabu inatokea endapokuwa haya yote yametokea na hii double touch imetokea katika boksi la 18 ama katika uwanja wa mpira wa miguu? Adhabu yake ni nini? The opposing team is awarded an indirect free kick from the spot where the second touch occurred. Yani endapokuwa labda nimegusa mpira mara ya kwanza na mara ya pili tukiwa katika dakika 90, sio muda ule wa penalty. Sasa nikigusa mpira mara mbili tukiwa katika dakika 90, ina maana wale timu pinzani ambao wao walitakiwa kupigiwa hiyo penalty, ina maana watapewa advantage na kwamba itakuwa faulo Mpira ulipogusiwa mara ya pili ndo mpira utaanzishiwa kama free kick, watapiga kama free kick, itahesabika kama free kick ama faulo baada ya mtu wa kwanza kugusa mpira mara mbili. Sasa na hapa katika sheria tunapata mfano ambao wanatuambia the player takes the penalty, the ball hits the post and bounce back to the same player and they score. This is not allowed because no one else touches the ball before the second touch. It is double touch violation and the goal is disallowed. Sasa katika mfano kwenye hii sheria wanatuambia kwamba mtu ambaye anapiga penalty endapokuwa labda kwa mfano kapiga mpira umeenda kugonga mwamba ama nguzo ya goli alafu ukarudi ndani ya uwanja, haitakiwi auguse tena, inatakiwa aje mtu mwingine wa timu yake akiupiga ule mpira ukiingia golini, basi litahesabika kama ni goli, lakini akipiga yeye mwenyewe na akafunga hilo goli halitahesabika, litahesabika kama ni goli batili. Sasa hii sheria ya double touch ni sheria ambayo watu wengi hatuifahamu, ni sheria ambayo watu wengi tunaijaji kwa miemko, kitu ambacho sio sahihi. Kwa wapenzi wa soka nadhani wanaifahamu vizuri sana hii sheria ya double touch. Of course mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo katika michezo, jana niliweza kubahatika kuiangalia gemu ya Real Madrid kuanzia mwanzo hadi mwisho, japokuwa Atletico Madrid walikuwa na nafasi kubwa sana ya kupambana kuweza kuibuka washindi, lakini kwa bahati mbaya katika dabi ya Madrid na Atletico Madrid inakuwa ni dabi ngumu sana. Kama ukizubaa, my dear friend, hauwezi ukaokota hata goli moja. Lakini kwa siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Atletico Madrid, lakini kilichowanyima ushindi ni goli la Madrid la mara ya kwanza ama la nyumbani waliocheza Santiago Bernabeu. Anyway, mimi nadhani unapenda sana mpira wa miguu. Niambie katika hii video ambayo nimekuwekea leo, je, wewe pia bado unadhani Madrid walibebwa siku ya jana? Hii ilikuwa sio double touch. Kidogo umeelewa kuhusiana na sheria ya double touch, pale ambapo mchezaji anapiga mpira lakini anaugusa mara ya pili, basi hiyo inahesabika kuwa ni double touch. Na huu ni upigaji wa penalty wa Mahrez. Amekuwa ni mtu ambaye anapiga penalty katika mfumo huu ni mara nyingi na ameshazoeleka. Kwa hiyo watu wengi wao wanamtizama katika mechi zenye pressure kama hizi, wanaamini kwamba huyu mjinga anaweza akafanya faulo kwa kupiga double touch. Sasa nadhani umeelewa kidogo kuhusiana na mwangaza wa double touch ni nini na nini ambacho kimepelekea hili goli kukataliwa siku ya jana. Atletico Madrid jana wameimaliza safari yao, Madrid wanasonga katika nafasi inayofuata. Unadhani fainali atacheza nani na nani? Nadhani mpaka sasa hivi unajiuliza na bado una maswali mengi kwamba bingwa ni nani. Msimu huu Madrid hujua walianza vibaya sana, na kila mtu alikuwa anazungumzia kwamba inawezekana Real Madrid msimu huu utakuwa ni mbaya kwao, lakini hawa jamaa na swala zima la kombe hili wamekuwa ni watu ambao wewe niseme kama wana kismati hivi, wanavyoanza na wanavyomaliza ni watu wawili tofauti. Hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Real Madrid watafika katika nafasi hizi za juu na ikiwezekana kugombania ubingwa. Mimi nawe bado hatufahamu, wacha tuendelee kutizama tuone wapi panapovuja, nani ataibuka mshindi, nani atacheza fainali. Niambie hapo chini unahisi nani ambaye atacheza fainali katika hili kombe ambalo kila mtu analitolea macho. Siku njema iwe nawe, niseme tu kwa leo tuishie hapa. Bye bye.